Taarifa zilizotufikia leo ndani ya NiaMedia ni taarifa kutokea huko bungeni mjini Dodoma. Mbunge wa Kigamboni Dr. Faustin Ndugulile amesema kupunguzwa kwa tozo pekee kwenye daraja la Nyerere Kigamboni hakutoshi, bali kinachohitajika ni kuziondoa kabisa tozo hizo, na hiyo ndiyo hoja kuu ya wananchi wa Kigamboni. Dr. Ndugulile ametoa kauli hiyo bungeni leo wakati akichangia mjadala wa makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kwa mwaka wa fedha 2022-2023. Nukuu, kuweka tozo pale inaongeza gharama sana kwa wananchi wa Kigamboni. Wananchi hao wanachangia katika ujenzi wa madaraja mengine nchini na wanachangia kulipa madaraja mengine nchini. Iweje wananchi wa Kigamboni katika daraja linalohusu wao walipe na Watanzania wengine wasichangie katika hili? Nikuombe na waziri, unanisikia, bado tunahitaji tozo za daraja la Kigamboni zifutwe na ili kuwe na uwiano sawa na madaraja mengine hapa nchini Tanzania. Nukuu, ndugu Dr. Ndugulile. Endelea kusubscribe katika YouTube channel zetu za NiaMedia ili wa kwanza kupata taarifa zetu za kisiasa, kiuchumi, kijamii na za kimichezo. Vilevile usisahau kwenda kutufollow katika peji zetu za mitandao ya kijamii, yani Instagram, Facebook na Twitter, andika NiaMedia ili uweze kupata taarifa zetu zilizokuwa kamili. Na kusogezea taarifa hizi ni mimi mwanahabari wako Mustafa Kaoneka wa NiaMedia.